Akizungumza katika ufunguzi wa tamasha la 14 la asasi za kiraia huko katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja, Hemedi amesema kutokana na juhudi zinazochukuliwa na asasi hizo, serikali haitosita kuwaunga mkono kwani wamekuwa wakisaidia jamii katika nyanja mbalimbali.
Nayaelewa mazingira ambayo mnayafanyia kazi. Upatikanaji wa rasilimali fedha ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na ufadhili kutoka nchi na mashirika ya nje umekuwa ni wa changamoto kubwa sana. Uwepo wa uhaba wa rasilimali fedha, mifumo ya kisheria iliyopitwa na wakati inayosimamia sekta hii ya asasi za kiraia, na wakati mwingine masharti yanayoenda sambamba na ufadhili huo vinayafanya mazingira kuwa magumu na kushamiri kwa asasi za kiraia kuwa ni dhiki mno. Changamoto hizo kwa ujumla au kiupekee zimekuwa zinarejesha nyuma jitihada zenu za kuungana na serikali katika kuwahudumia wananchi.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ Masud Ali Mohamed amesema lengo kuu ni kuitambua na kuthamini michango ya wanaasasi za kiraia, huku akiwataka kujiepusha kutumiwa kinyume na malengo yao.
Kwa kuunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na rushwa, kupambana na ubadhirifu wa mali ya umma, kupambana na vitendo vyote vinavyokinza na kukandamiza malengo ya kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu. Niombe ama serikali tunaomba muendelee kuunga mkono jitihada hizo bila woga, bila hofu.
Awali akitoa mrejesho wa tamasha la 13 la asasi za kiraia Zanzibar, mkurugenzi mtendaji wa Angoza Hassan Hamis Juma amesema limewezesha kutoa mafunzo kwa masheha ili kuziunga mkono asasi zilizomo ndani ya shehia zao.
Ambapo Angoza kwa kushirikiana na Tume ya Mipango Zanzibar ilifanya mikutano ya kukuza uelewa kwa viongozi walioko katika ngazi ya awali kwa maana ya grassroots, wakiwemo masheha, viongozi wa dini na viongozi wa asasi za kiraia, ili waweze kushiriki katika kutekeleza na kufuatilia ufikiwaji wa malengo hayo.
Asasi za kiraia Zanzibar zina mchango mkubwa katika kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali hapa nchini. Jaza Kombo, ZCTV Habari.